Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? I'm so happy to be here again. Nafurahi kwa sababu nakuletea za moto moto, ni breaking news ambazo najua huwezi kuzipata popote pale zaidi ya hapa Original East Media na sio kwingine kokote kile, za ndani kabisa kutoka kwenye vyanzo vya ndani. Mpaka hivi tunavyoongea, mrembo wetu ambaye siku kadhaa zilizopita, actually ilikuwa ni mwishoni mwishoni mwa mwaka wa 2021 kuja mwaka wa 2022, alitoka zake Uturuki akiwa ameshafanya surgery 11. Hapa tunamzungumzia Muna Love ambaye alitua Uturuki kwa madaha. Akiwa kule alifanya surgery 11 tofauti tofauti kwenye pati za mwili wake, lakini pia alikuwa akituonyesha kila part. Akifanya surgery hii anatuonyesha. So ilikuwa ni gumzo kwa social media na watu walimzungumzia kinoma noma. Na kama mnakumbuka, hapa hapa Original East Media tuliwaletea habari kwamba kuna moja ya surgery ambayo ikwenda vizuri na ikampelekea bibie kupitia maumivu makubwa sana. Alipaniki hivi na akajaribu kutu prove wrong. As you know, sisi sio watu wa kubahatisha bahatisha stori zetu. Tuliendelea kufuatilia kwa undani sana. Baadaye alipata nafuu akaja kutu prove wrong, lakini hatukuishia hapo. Na baadaye baada ya kufika Bongo sasa, bibie akaamua kutuonyesha matashtiti, video, mapicha picha. Birthday yake ikafana kinoma sana, akatrendi hasa mitandaoni, watu wakawa wanamzungumzia kwa namna tofauti tofauti, mara yupo swimming pool, mara huku na kule, heka heka zikawa haziishi hivi. Sasa mara tu baada ya birthday bana, MAZITO yamemkuta mrembo wetu, na mpaka hivi tunavyoongea tayari yupo Rashti hospitali kwa sababu tumbo limejaa ghafla binivu, shono limefumuka, tumbo limejaa, sio kama lile ambalo lilitoka kule kwa surgery, na yote ni kwa sababu tu ya kutaka femi kwa haraka. Of course watu wengi wanapofanya surgery huwa wanaambiwa wakae kwa muda fulani hivi bila ya kufanya vitu baadhi. Yaani unapofanya surgery kawaida kuna baadhi ya vitu unazuiliwa kuvifanya, na ndicho pia alitakiwa kufanya bibie Muna Love. Lakini Muna Love hakutaka kusubiri kwa sababu tayari kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na stori nyingi sana kumhusu yeye. Kwa hiyo the pressure was high, akaona akiendelea kusubiri watu design fulani kama hawatoamini kwamba akafanya surgery na vitu kama hizo. So ikabidi arashi mambo. Tumemwona akiwa bichi, mara anaogelea, mara hivi na vile, lakini pia akasahau kwamba mshono wake bado haujapona vizuri. So katika kuendelea kutanua kula bata huku na kule, kajikuta kariharibu jambo, na sasa yu mahututi kitandani. As we know, atajaribu pia kutu prove wrong, lakini pia hatutoishia hapo, tutaendelea kumfuatilia kabisa, kwa sababu kazi yetu bana ni kufuatilia maisha ya watu, na mbea kusuntwa ndiyo radha yake. Sisi bana hatuogopi kusuntwa, watusute watusutavyo, lakini hatuachi umbea kwa sababu ndo kitu pekee kinatufanya kula, kinatupa raha, kinatupa amani na kinatufanya tuone siku ni nyingi za kuishi hata kama zinahesabika. Sasa turudi kwenye topic. Muna Love mpaka hivi tunavyoongea, mshono umefumka, tumbo limejaa, surgery inaitwa gone wrong. Mambo yameharibika sana kwa upande wake, lakini pia kuna story ambazo pia zinaendelea licha ya kufanya masajari ya mapesa mingi sana huko Uturuki bana, kibongobongo, kumbe aliacha misala kama yote. Nyumba ambayo alikuwa akiishi Mwanza ya kupanga, mwenye nyumba kachoka, halipwi kodi yake kwa wakati, akaamua kumtimulia mbali. Kamtimulia mbali, hakai tena pale alipokuwa akikaa, na amehamia sehemu fulani hivi ambayo yeye mwenyewe binafsi is ashamed of kuionyesha. So stories zimeshakuwa mingi huko kwa social media, lakini pia still sisi bado tunaendelea kuyadadavua, kuyafuatilia na tuweze kuja kuyamwaga hapa kwenye bunge letu la Original East Media na sio kwingineko kokote kule.
Sasa imekuwa kawaida saizi kwa wadada wengi kibongobongo kukimbilia Uturuki kufanya surgery, imekuwa kama fasheni hivi. Nadhani pia kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Muna Love kitakuwa fundisho kwa wengi sana. Una yapi maoni kwa hili mpenzi mtizamaji? Drop comment yako hapo chini kwenye box la maoni. Alafu kama kawaida nitapita kujua mtizamo wako. Kingine, natumia fursa hii kukusihi wewe mpenzi mtizamaji, cha kufanya endelea kubaki nasi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia as usual usiache kushare kwa sababu unajua kabisa kwa upande wetu sisi ukifanya hivyo obvious ndo kitu ambacho utakuwa umefanya poa zaidi. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao.